Mkazo na kuharakisha kupitishwa kwa mswada wa kuhakikishia usalama wa watu wanaotoa taarifa kusaidia katika uchunguzi. Hatua hiyo inalenga pia kuimarisha vita dhidi ya ufisadi kwa kuhamasisha Wakenya wengi zaidi wenye taarifa kuripoti kwa kufichua visa vya wizi wa fedha za umma kwa vyombo vya kutekeleza sheria. Akizungumza katika mkutano kuhusu waandishi wa habari za uchunguzi kuhusu ufisadi na ulinzi wa watoa taarifa unaoendelea huko Mombasa, msemaji wa EACC Eric Ngumbi alisema kwamba watoa taarifa nchini wana jukumu muhimu katika kuzuia na kudhibiti ufisadi. Hata hivyo, kukosekana kwa sheria mahususi ya kuwalinda kumeendelea kuwa kikwazo kikubwa katika juhudi za nchi kupambana na janga la ufisadi.
Kenya has made progress in terms of protecting whistleblowers, but we still have a challenge. And the biggest challenge that whistleblowing faces today is the absence of a substantive legislation to protect whistleblowers. Whistleblowers play a critical role in the anti-corruption process. And if we do not have effective mechanisms to protect them, then that will scare away people with the critical information that could have been shared to advance the fight against corruption. It is for that reason that EACC calls upon the National Assembly to fast-track the ongoing enactment of a whistleblower protection law.
The convention contains quite a lot of measures for state parties to involve stakeholders in the fight against corruption, including access to information, protection of whistleblowers, getting the stakeholders, NGOs, the citizens engaged in the fight against corruption. So from this perspective, I think journalists play a key role.
Investigative journalists play a key role in protecting whistleblowers. They are also sometimes the one receiving whistleblowers' reports, and whistleblowers put their safety, if I may say, under their hands. So it's a very big and important role for investigative journalists.
Tusonge mbele mtazamaji, serikali imeshtumiwa vikali kwa